Zumo, kwa nini mnanimwagia maji hivi? Mika, wewe umekuja lini?
Pole sana kakaangu. Kwanza ulichezewa mchezo na Bikigola, walitaka kutoa kafara, na hapo unaponiona nilikuwa nakufanyia dawa ili kukuweka sawa.
Tobi, pole sana ndugu yangu, maana kijiji kizima kinajua ulishakufa, na kama kukuzika tumeshakuzika, na kama hata utahitaji kuona kaburi lako lipo.
Ukisikia uchawi, hasa huu ni uchawi. Yaani unataka kuniambia kabisa mlizika mwili wangu?
Tobi, wewe upasi kushangaa kiasi hicho, ila mimi ambaye niliyehusika hadi kwenye mazishi yako ndo ninayepaswa kushangaa hivyo, kuona mwili ambao tulishauzika. Na hata siku ile ulipokuja nyumbani na mke wangu tulipokimbia, sisi tuliamini wewe ni mzima.
Mchawi anapomloga mtu na kuonekana kafa, pale huwa amewafumba kiini macho. Anaweza weka mgomba au paka mwitu na ninyi mkajua mmezika mtu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata tukienda kufukua pale kwenye lile kaburi hatutokuta mwili?
Huwezi kuta mwili wa mtu pale zaidi ya mgomba, bundi au paka mwitu. Na mwisho wa siku watu wanaowaroga huwala nyama tu. Na kaka yangu, laiti ningechelewa pia wangemla nyama.
Alafu Mika, mimi mbona nashindwa kuelewa huu ujuzi wewe umeutoa wapi? Maana nakujua hujui chochote kinachohusiana na uchawi.
Waliosema tembea uyaone hawakukosea, maana mguu uliotoka umeombewa. Hivyo jueni nilivyotoka, nilienda kujifunza mambo mengi sana yanayohusu wachawi, ila ipo siku mtajua.
Nadhani hakuna asiyejua kuwa imani yetu ya NGONYA imezidiwa nguvu kwa sababu ya yule kijana ambaye sijui hatima yetu itakuwaje. Sasa nataka tutumie uwezo wetu wote kuhakikisha yule kijana anakuja hapa na tunamla nyama mara moja. Hatujawahi kushindwa hata siku moja na kijana mdogo kama yule. Ndio?
Ni kweli mkuu, maana haijawahi kutokea kijana mdogo kama yule kuja kutuharibia utaratibu wetu.
Mkuu, mimi nina wazo. Siku zote wanaume ni dhaifu kwa wanawake, na hapa kijijini hana mke. Kwa nini tusitumie njia hiyo kwa wadada tulionao?
Wazo zuri sana. Nadhani kila mmoja anakubaliana nalo.
Za ukale mkuu.
Lakini nitamtuma Shomvi ndio aende kule. Shomvi,
Ndio mkuu.
tumia nguvu zako zote na uwezo wako wote uliopewa katika himaya ya NGONYA kuhakikisha yule kijana unamtia mikononi na kumleta hapa aliwe nyama mara moja.
Za ukale mkuu.
Nitahakikisha nakamilisha yale yote ulioniagiza kwa mila na desturi za himaya ya NGONYA. Za ukale mkulu.
Kwa nini mnafadhaika NGONYA? Waamini kwamba mimi ndo Tobi? Na unatoa macho kwa sababu unajua wewe na mama yako mmeshindwa kunila nyama. Ndio.
Tulia basi.
Kwa hiyo sasa Melissa, unataka kunifanya nini sasa?
Sengo.
Subiri, mtoto fundi wewe.
Wasengo.
Asante. Toba, ashalala. Mke wangu.
Wewe fundi gani? Na asante hiyo unampana?
Unainua hizo fito zako hapa, unatoka na kwenda kumchukua yule mwanamke.
Mimi sijaenda kumtukana, bali nilienda kujua ni mwanamke gani anatembea na mume wangu.
Kwa hiyo ulimtukana. Yaani ulitoka hapa ukainua hizo miguu zako ukaenda kumtukana, si ndio? Iwe.
Hilo ndo mnalolijua nyinyi, kuwapa madhira vijana na kuwapa matatizo makubwa wanapojiingiza kwenye mapenzi na wewe. Sijui hata mnafaidika nini. Nakupa salamu. Kamwambie mama yako kwamba Tobi nimerudi. Mambo yake ya uchawi yamefikia mwisho. Hii vita inaanza upya.
Mkuu, mimi naona hali imekuwa mbaya kwa upande wangu, hivyo nilikuwa na wazo.
Wazo gani hilo? Alafu Bi Kigola, mbona unaonekana kama unataka kukata tamaa?
Sio kama nataka kukata tamaa, hapana. Mi kuhusu huyu NGONYA naona kama mipango yetu haitokamilika.
Ulikuwa na wazo gani ambalo unaona tukilifuata malengo yetu yatakamilika?
Mimi naona tumfukuze hapa, ndio itakuwa hali nzuri kweli, maana atazidi kutuletea matatizo kwenye himaya ya NGONYA. Kushiriki kwenye vikao hataki. Sasa ana faida gani?
Nisikize nikwambie. Kuhusu NGONYA, kosa tumelifanya wenyewe la kumsubiri NGONYA awe mtu mzima mpaka anajielewa vile, bila kumkabidhi mikoba wala kumshirikisha kwenye vikao. Ndio kosa tulilofanya. Sasa hapa kuna wazo mimi nataka tufanye.
Wazo gani tena? Mimi naona mawazo yote tumeshayatumia. Nimeshachoka nayo mawazo.
Hivi?
Yaani hapa hakuna mnaolijadili zaidi ya huo uchawi wenu. Hivi nyie wazee mnapata faida gani hasa mnapotoa muda wenu kuwatesa watoto na familia zao? Maana mimi hata sioni faida ya huo uchawi wenu.
We mtoto, chunga mdomo wako, sawa? Unataka kunijua kwa upande wa pili, sio?
Bi Kigola, hata nikikujua kwa upande wa tatu sawa tu. Maana toka umeanza kuanga nashangaa bado tunaishi kwenye nyumba mbovu kama hii. Sijajua unafaidika na kitu gani.
Ngonya, wewe huwezi kujua lolote juu ya faida ya kuwa mchawi, na ndio maana unakuwa mwoga kuwa mkuu wa himaya ya Ngonya. Ila nitahakikisha kama utakuwa mkuu wa himaya ya Ngonya utajua nini faida ya kuwa mchawi.
Faida ipi hiyo ya kumfanya Hansi kuwa msukule? Sasa kwa taarifa yenu, si mlijua Tobi mmemuua eh? Leo kwa macho yangu nimekutana na Tobi na amesema siku zenu zinahesabika. Na si mlijua Hansi mmemfanya msukule? Subirini, mtayapata majibu yenu.
Ishia hapo hapo na usinisogelee, nisije kukufanyia kitu cha ajabu. Wewe mwanamke wewe, unanifanya mimi silali kwa sababu yako wewe, eh? Kisa nini? Kisa nini ambacho unanitesea mimi mwanamke wa watu, eh? Au unanionaona tu, unanionaona tu, si ndio eh? Sasa nataka nikuoneshe kilichomfanya kanga akose manyoya. Wewe yani wewe unanitesea mimi shangazi yangu wewe.
Shangazi!
Wewe unanifanyia hivyo mimi.
Shangazi! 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 Shangazi!
Shangazi!
Laiti mngejua mimi sihusiki, msingenitendea hivi.
Wewe unasema nini?
Asa na wewe, ina maana haya maneno anaongea shangazi, na maana kijiji chote hichi kinakusingizia wewe.
Toka hapa! Toka hapa!
Basi shangazi mwache.
Toka hapa nisije kukuumiza mimi.
Basi.
Toka huko! Toka!
Shangazi basi tuliza hasira.
Yaani yule mwanamke mimi ameniuzi sana shangazi yangu. Yeye ndio amesababisha mimi familia yangu kuwa hivi.
Ila shangazi, mbali na yote, mimi nimeingiwa huruma juu ya tuliyomtendea Ngonya.
Unaingia na roho ya huruma? Yaani wewe unaingia na roho ya huruma? Mambo ambapo kaka yako ambapo amemfanyia yule mwanamke eti leo unasema unaingia na huruma? Kweli wewe?
Basi shangazi, yaishe. Tusije tukagombana kwa sababu ya mtu mwingine.
Kawaambie vibaraka zako wa himaya yenu, mimi si mzembe kama wao.
Kwani wewe ni nani una nguvu kiasi hicho?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Ndio.
Siku si nyingi utajua mimi ni nani. Ah, Zumo.
Vipi bwana?
Vipi ndugu?
Swali karibu.
Mbona upo mwenyewe shemeji kwa wapi?
Ametoka kidogo.
Ah.
Lazima niwajibike mwenyewe bwana, karibu.
Haya bwana. Zumo, huwezi amini. Njiani nimekutana na mchawi. Yuko katika umbo la msichana mzuri tena mrembo.
Acha uongo Mika. Tangu lini mchawi akawa msichana? Tena msichana mrembo? Wewe utakuwa unaota wewe. Sio bure.
Sasa nikwambie nini ili uamini? Kama uamini, ngoja nikuoneshe kitu.
Niletea kodi, usimchanganye kabisa.
Basi sikia.
Acha kunishika simu za mapenzi bwana.
Kumbe ukiwa nje ya ndoa wewe ni kidume, ila ndani kimoja chali.
Tulia basi.
Kwa sasa Melissa, unataka kunifanya nini sasa?
Sengo.
Subiri, mtoto fundi wewe.
Wasengo.
Asante. Toba, ashalala. Mke wangu.
Wewe fundi gani? Na asante hiyo unampa nani?
Unainua hizo vitu zako hapa, unatoka na kwenda kumtukana yule mwanamke.
Mimi sijaenda kumtukana, bali nilienda kujua ni mwanamke gani anatembea na mume wangu.
Kwa hiyo ulimtukana. Yaani ulitoka hapa ukainua hizo miguu zako ukaenda kumtukana, si ndio? Iwe. Sasa wewe baby, mbona sielewi nini kinaendelea kati ya wewe na huyu mpuzi?
Mimi sio mpuuzi, unajua. Kuwa na adabu. Mimi ni baba, sio baba tu. Mimi ni baba mwenye hii nyumba. I'm this father of this house.
Yaani unalala nje na ufikiri kama una familia, si ndio?
Hizo dharau zako haziwezi kunisaidia mimi chochote, wala haziwezi kukusaidia wewe. Mimi niko hapa nahitaji kodi yangu. Na kama huna pesa, leo unahama humu ndani.
Nifate.